Mwambie mchungaji kwa maiki, wewe mchungaji, niombe msamaha, mimi sio kondoo, ni mtu. Mchungaji usimueleweshe.
Hiyo sio matusi.
Sio matusi. Kwa hiyo wewe ni nani?
Kondoo kwa Mkristo sio matusi.
Kondoo kwa Mkristo sio matusi. Sasa wewe ni kondoo, sio?
Ndio naweza kubali.
Umekubali wewe ni kondoo. Sasa Kiamaiko anakuhitaji wewe. Kesho Mungu akipenda uwe kitu
Hapana, hiyo hapana.
51:6 Isaia. We, yani unaambiwa kondoo na unaitikia tu, baadaye unakubali asema naweza kuwa kondoo kweli. Na kweli unakaa kondoo. Hebu soma andiko hilo.
Yeremia 56 inasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
56 ndio. Ehe. Wewe mchungaji rudi mahali kwa huyo kaka mwenye kofia nyekundu. Kaka aone andiko. Dakika moja kisha mtabadilishana.
Hata wacha nikaribishe tu.
Aone sio? Rudia andiko.
Sema maaya baadaye.
Ehe.
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Watu wangu. Mpe kwanza kaka mwenye kofia ya mabati. Chukua maiki. Kuna watu ni wanani? Watu wa Mungu sio? Anahakikisha. Kagua hiyo. Kisha ukiitwa kondoo usiwe na shida mara nyingine. Rudia tena andiko. Mchungaji, naomba wabadilishane hapo, yani wabadilishane.
Kidogo tu
Mchungaji anaweza rudi pande hii kabisa.
tumfanyie dialysis kidogo.
Mchungaji anaweza rudi kwa mchungaji mwenzake.
Tuone kama anaugua.
Hata mchungaji mwenzake analalamika hapo.
Tuone kama anaugua malaria ama typhoid.
Soma sasa. Kisha mchungaji unyamaze na kuja kwako. Ehe.
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Mpe sasa. Kumbe kuna watu wa Mungu wamekuwa kondoo waliofanyeje?
Kwani kuna watu
Rudia tena andiko. Inasemaje? Watu wangu.
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Ehe. Mpe. Kumbe katika watu wa Mungu kuna kondoo waliofanyeje?
wana swali hapo.
Kabla ya swali utauliza swali baada ya kumaliza andiko, kisha ulete swali. Katika watu waliowaomba Mungu wapo kondoo waliofanyeje?
Potea.
Na wewe ni nani?
Kondoo.
Na wewe ni kondoo. Mpe sasa amalize. Kondoo hao, ehe.
Wachungaji wao, wachungaji wao, wachungaji wao, wachungaji wao.
Wakina nani? Rudia tena mara ya mwisho. Wamefanyaje?
Huyu mchungaji amewapoteza
Mpe sasa. Kumbe umekuwa kondoo kisa na maana kuna kiongozi mzuri amekufanyeje?
Na kama huyu mchungaji tunapoteaje?
Rudia sasa andiko, rudia andiko.
watu wangu.
Kama yeye sasa ndiyo mchungaji, mnapotea aje? Rudia andiko.
Ameuliza swali ya million dollar.
Imeenda shule. Twende sasa, twende.
Papa sasa mchungaji. Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea na wachungaji
Ndio. Maliza. Wachungaji wao wamefanyeje?
wao wamewapoteza.
Mpe sasa. Wewe umekuwa kondoo, sio?
Mchungaji ndio anatupoteza.
Sio mimi. Nasema wewe si ni kondoo.
Sawa, mimi ni kondoo.
Wewe ni kondoo. Wewe kondoo umepotea, sio? Andiko ile la bibi. Mchungaji tulia, mchungaji tulia. Sitaki nikupe dozi kesho ukose kurudi hapo. Tulia hivyo hivyo mchungaji. Kaka mwenye kofia ya dukani, wewe si ni kondoo? Mchungaji ukipewa maiki utazungumza. Na mimi nina hamu sana na wewe mchungaji wewe.
Utapewa mwalimu.
Nina hamu sana na wewe. Rudia kaka mwenye kofia ya dukani.
Wacha pastor aendelee.
Kabla ya pasta kuendelea, pasta kakukosea heshima, nikasema kuombe radhi. Huyo amesimama. Waislamu takbir! Takbir!
Watu wenda na maandiko tu ilivyokuwa, usiongezee usipunguze. Yesu alikuwa na furaha ama huzuni?
Alikuwa na huzuni kwa sababu wamemkataa.
Huzuni. Yesu alikuwa na huzuni.
Kwa sababu wamemkataa.
Asubiri. Huzuni, kitu kizuri, kitu kibaya.
Huzuni katika Biblia, mimi chenye naambiwa ni ya kwamba na imani, kasirika lakini usitende dhambi.
Ni hivi.
Kumaanisha kukasirika ni hali tu, lakini usiende mbele kutenda dhambi.
Pastor Peter, huzuni, kitu kizuri, kibaya.
Yeah.
Two way traffic inaweza kuwa mzuri ikahuzunika, mbaya ikakuhuzunika.
Mimi saiona, mimi najua huzuni ni kitu kibaya. Yesu alio
Lakini yote inaweza fanywa vizuri kama hauko ule mlengo utakasirika.
subiri, Yesu alikuwa na huzuni ama aliona kifo ni kitu kibaya? Mpe maliza maandiko, mpe huyo. Mpe maliza maandiko. Chukua mic, maliza andiko. Anasema roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Maliza.
Nasema ndipo akamwambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Ndio.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Ndio.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke.
Akasema nini? Baba. Ndio. Ndio. Mpe. Yesu anasema ikiwezekana kikombe hiki, bimana kifo hii, bimana mauti hii ifanye nini?
Yeah. Imwebuke.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anaomba kifo ifanye nini?
Imwebuke.
Very good. Je, Mungu alikubali alikataa?
Yeye Mungu wetu akishasema ameshasema.
Ni hivi, hebu samahani, nasemaje? Hebu niangalie. Mimi Yesu amemwomba Mungu bana, naomba bana uniepushe na kifo, maadui yangu amenipangia. Swali ndio hii. Je, Mungu alimsikiza ama alimkatalia?
Haikuwa mapatano akikuja.
Ndio nasema jibu swali tu wewe. Mungu alimsikiza alimkatalia?
Alibaki kwa lile ambalo lilikuwa kusudi.
Pastor, ni hivi, Yesu anaomba sikufe, sawa si sawa? Mungu alimkubalia alimkatalia?
Alimkatalia amalize safari alianzisha.
Ala, very good. Kama Yesu anaomba Mungu, Mungu amemkatalia, msikizi. Mpe huyo, andiko mwisho tu, kitabu cha Yohana 9:34.
Yohana
Yesu ameenda anaomba, jamani mimi Yesu bana, naomba Mungu bana nisife. Pastor anasema Mungu hakusikia dua ya Bwana Yesu akamkatalia. Maandiko soma hiyo 9:34.
9:34 nasema, wakajibu wakamwambia.
Ndio. Hebu anza 31.
31 nasema, twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi.
Tunajua kuwa mpe, tunaambia maliza.
Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kufanya mapenzi yake humsikia huyo.
Ndio. Ndio. Mpe, tunaambiwa mtu akiwa mwenye dhambi akiomba Mungu afanye nini?
Umesikia? Hamsikii.
Hamsikii.
Yeah.
Kwa kuwa anasema Yesu hakusikizwa na Mungu, alikuwa ni mwenye nini?
Hakuwa mwenye dhambi.
Very good. Kwa kuwa hakuwa mwenye dhambi aliomba, alisikizwa na nani?
Hapo kuna mahali hapa ameweka hivi. Ikiwa uniondolee mapenzi yako, lakini haitasema ya kwamba ametenda dhambi.
Ni vitu Yesu anasema.
Hapa mbele tunaambiwa ya kwamba nafsi ambayo mwenye maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele zake Mungu.
Pastor Peter, maandiko yanasema kwamba mtu mwenye dhambi akimwomba Mungu, Mungu afanye nini?
Yes. Yes. Mungu asikii, Mungu asikii.
Mungu asikii. Wewe kwa kuwa unasema Yesu hakusikizwa, ina maana alikuwa mwenye nini?
Hakuwa mwenye dhambi.
Kwa kuwa hako mwenye dhambi alifanya nini?
Mungu alisimama kwa ile lengo ambalo alikuwa anakujua.
Pastor Peter, kwa kuwa Yesu yeye Yesu hako mwenye dhambi kaomba, Mungu alifanya nini?
Yes. Hakumjibu hiyo.
Hakumjibu. Kwa kuwa hakumjibu anakuwa ni mwenye nini?
Hakuwa mwenye dhambi.
Kwa kuwa hakuwa mwenye dhambi hakufanya nini?
Hapo vile tunakuja, tafadhali tuelewane vizuri.
Pastor Peter, tunaelewana bwana?
Huwezi force mimi unigonge pale.
Maandiko hayo.
Hata maandiko inasema ya kwamba angalia mwana kondoo huyo huyo tu. Lakini ndio maana nataka kukuhakikishia ya kwamba huyu Yesu ambaye tunamsimulia ama tunamwongelea, hao mitume wengine sio mwanadamu kama sisi.
Ndio. Ndio Pastor.
Sio wanadamu kama sisi.
Peter
Tukianza kusema nafsi hiyo, tuangalie kiini na lengo.
anasemaje?
Yes.
Peter, wewe unasema Yesu ni mwanadamu ama si mwanadamu?
Yeye sio mwanadamu.
Mpe maiki huyo, kaa chini tu. Mpe akusoma andiko tu hiyo. Timotheo wa kwanza 2:5. Yesu si mwanadamu. Haya, msome hiyo.
Timotheo wa kwanza 2:5 nasema, wacha nifike hapa mwalimu kidogo.
2:5. Inasemaje 2:5? Leo pastor atuambie Yesu si mwanadamu, mpe mic kwanza. Kama Yesu si mwanadamu ni nani? Ni mnyama ama nani? Mpe mic tu. Muhammad.
2:5 nasema,
Mpe mic huyo. Pastor, hapa mimi najua kuna wanadamu na kuna wanyama.
Yes.
Kama Yesu si mwanadamu ni nani yeye?
By the way, nataka kukuambia hivi, kulingana na maagizo ama kulingana na hata kila mtu ameenda shule, wale tuko hapa, mwanadamu halisi haezi fanywa na mtu mmoja. Awe mwanamke atuletee kiumbe, awe mwanaume atuletee kiumbe, lazima iwe kuna crossover Ya mambo hayo mawili nimeongea.
Mimi nimekuelewa pastor.
Lakini Yesu mwenyewe hakuna thibitishia mahali ambapo Mariamu analala na mtu atuletee Yesu.
Mimi pastor najua.
Nitakurosi na wewe.
Pastor mimi najua Yesu yeye kazaliwa kwa muujiza. Kwa kuwa amezaliwa, subiri.
Toa hapo kwa mwanadamu vitu mbili ya ndani.
Pastor ni hivi, mimi najua Yesu kazaliwa kwa njia ya muujiza, na kwa kuwa amezaliwa kwa njia ya muujiza, aliyemzaa ni Maria. Sawa si sawa?
Nikuulize swali hapo.
Jibu kwa swali, Maria, sawa si sawa?
Ni Mariamu.
Mariamu alikuwa ni binadamu ama alikuwa mnyama?
Huyo ni mwanadamu kwa sababu amezaliwa watu wawili.
Mtoto wa mnyama anakuwa nani?
Yeah?
Mtoto wa mnyama anakuwa mnyama.
Maandiko nayo tusome.
Mtoto wa mwanadamu anakuwa nani?
Si ni mwanadamu tu?
Kwa kuwa Mariamu alikuwa mwanadamu kamzaa Yesu, Yesu anakuwa ni mtoto wa nani?
Hakui mwana.
Haya basi, basi haina shida.
Hiyo ni yangu we.
Idrisa, haya basi sawa. Kwa hivyo Yesu mpe kasome tu 2:5.
Kuliko Biblia ikuongoze, wewe unaongoza Biblia.
2:5 Sheikh Idrisa, naam, 2:5 nasemaje?
Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja,
Kwa sababu Mungu ni mmoja, ndio. Ndio. Nani huyo?
mwanadamu Kristo Yesu.
Nani? Mpe, tunaambiwa mwanadamu Kristo nani? Pastor, tunaambiwa mwanadamu Kristo nani?
Yes. Kristo Yesu.
Ana, kumbe Biblia inasema Yesu ni nani? Takbir.
Allahu Akbar.
Abu tunaomba Waislamu. Kama wewe Muislamu una mkono juu.
Sawa. Sawa.
Pastor, tulia kidogo tu. Awekeni chini. Kama wewe si Muislamu una mkono juu. If you are not a Muslim, una mkono juu. Au wewe kofia mwenye nyekundu hajaunua popote tu, labda hana dini bana. Ai? Basi haina shida. Yuko mzee wetu huyo. Mko salama? Njema. Mzangu bana, habari yako bana? Salama. Naomba salamu pande hii. Si salama. Salama. Karibu mkutano, usiogope ndugu yangu. Pe. Ingia kaka, usiogope bwana. Hii ni mkutano wa amani tu. Njoo hapa. Nyinyi mnasimama simama hapa hivi. Na tunaita nyinyi mje kwenye kiti. Pastor, utaongea tu. Biblia pastor inakuambia Yesu ni mwanadamu. Hebu njoo pande hii, msalimie pastor kwanza. Kwanza msalimie pastor kwa heshima tu. Huyu hana cheo yote ndani ya kanisa. Hata kufagia hana. Sio? Hata kusalimia haina faida yote bwana. Hata kufagia yenyewe cheo hana huyu. Ni mtu hivi hivi tu. Kwanza mpe mgeni huyo. Mzangu bwana, habari yako bwana? Habari? Habari yako? Mzuri sana. Salama si ndio? Hapa tuna pasta. Hapa tuna pasta huyu. Huyu ni mchungaji, sawa? Hao wengine waliobakia ni makondoo. Sawa si sawa? Hebu tike, sawa si sawa? Wewe ni kondoo si wewe? Mpe mic. Wewe ni pasta ama si pasta? Wewe si pasta. Na tunaambiwa pasta ni mchungaji. Usipokuwa mchungaji kwa lugha nyingine ni kondoo. Sawa si sawa? Mpe pasta, pasta.
Maiki ni moto.
Mchungaji.
Yeah.
Hawa ni kondoo wako, sawa si sawa?
Kulingana na maandiko.
Ni nani hao? Ni nani hao?
Ni kondoo.
Ni kondoo. Haya. Sheikh Idrisa, wafundishe makondoo hawa kulingana na pasta. Maneno yake si mimi nimezungumza. Kazungumza mwenyewe tu. Hawa ni makondoo kondoo wenzake. Na yeye mchungaji bana, mfundishe bana, kisha msilimishe huyu mwenyewe. Ukimsilimisha kondoo au wengine watu wasilimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hebu mpe pasta kwanza. Pasta, hebu muombe msamaha huyo jamaa, muombe msamaha huyo uliyemwita kondoo.
Yeah. Nani? Hapo siwezi omba msamaha kwa sababu kulingana na maandiko iko sawa kabisa. Hapo si
Mpe yeye. Kaka, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe. Amani ya Mungu iwe pamoja nawe milele. Ndio maana anakuita kondoo. Wewe unakubali wewe ni kondoo? Mwambie pastor akuombe msamaha. Usimpe maiki, mwambie wewe mchungaji niombe msamaha. Usimuelimishe, umemkosea heshima. Mwambie mchungaji akuombe msamaha.
Ya nini sasa?
Mbona ukawa kondoo?
Sio kondoo mnyama.
Ni kondoo nini?
Kondoo.
Kondoo mtu. Sasa umekubali baada ya mchungaji kukuita kondoo, umekubali, kumbe wewe ni nani?
Ni mtu sio nani? Mwambie mchungaji akuombe msamaha. Wewe ni mtu sio kondoo, mbona akuite kondoo? Mwambie mchungaji kwa maiki, wewe mchungaji, niombe msamaha, mimi sio kondoo, ni mtu. Mchungaji usimueleweshe, sio matusi.
Hiyo sio matusi.
Kwa hiyo wewe ni nani?
Kondoo kwa Mkristo sio matusi.
Kondoo kwa Mkristo sio matusi. Sasa wewe ni kondoo, sio?
Ndio naweza kubali.
Umekubali wewe ni kondoo. Sasa Kiamaiko anakuhitaji wewe. Kesho Mungu akipenda uwe kitu
Hapana, hiyo hapana.
51:6 Isaia. We, yani unaambiwa kondoo na unaitikia tu, baadaye unakubali asema naweza kuwa kondoo kweli. Na kweli unakaa kondoo. Hebu soma andiko hilo.
Yeremia 56 inasema, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
56 ndio. Ehe. Wewe mchungaji rudi mahali kwa huyo kaka mwenye kofia nyekundu. Kaka aone andiko. Dakika moja kisha mtabadilishana.
Hata wacha nikaribishe tu.
Aone sio? Rudia andiko.
Sema maaya baadaye.
Ehe.
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Watu wangu. Mpe kwanza kaka mwenye kofia ya mabati. Chukua maiki. Kuna watu ni wanani? Watu wa Mungu sio? Anahakikisha. Kagua hiyo. Kisha ukiitwa kondoo usiwe na shida mara nyingine. Rudia tena andiko. Mchungaji, naomba wabadilishane hapo, yani wabadilishane.
Kidogo tu
Mchungaji anaweza rudi pande hii kabisa.
tumfanyie dialysis kidogo.
Mchungaji anaweza rudi kwa mchungaji mwenzake.
Tuone kama anaugua.
Hata mchungaji mwenzake analalamika hapo.
Tuone kama anaugua malaria ama typhoid.
Soma sasa. Kisha mchungaji unyamaze na kuja kwako. Ehe.
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Mpe sasa. Kumbe kuna watu wa Mungu wamekuwa kondoo waliofanyeje?
Kwani kuna watu
Rudia tena andiko. Inasemaje?
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Watu wangu. Ehe. Mpe. Kumbe katika watu wa Mungu kuna kondoo waliofanyeje?
wana swali hapo.
Kabla ya swali utauliza swali baada ya kumaliza andiko, kisha ulete swali. Katika watu waliowaomba Mungu wapo kondoo waliofanyeje? Na wewe ni nani?
Kondoo.
Na wewe ni kondoo. Mpe sasa amalize. Kondoo hao, ehe, wakina nani?
Wachungaji wao, wachungaji wao, wachungaji wao, wachungaji wao.
Rudia tena mara ya mwisho, wamefanyeje?
Huyu mchungaji amewapoteza
Mpe sasa. Kumbe umekuwa kondoo kisa na maana kuna kiongozi mzuri amekufanyeje?
Na kama huyu mchungaji tunapoteaje?
Rudia sasa andiko, rudia andiko.
watu wangu.
Kama yeye sasa ndiyo mchungaji, mnapotea aje? Rudia andiko.
Ameuliza swali ya million dollar.
Imeenda shule. Twende sasa, twende.
Papa sasa mchungaji. Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea na wachungaji
Ndio, maliza. Wachungaji wao wamefanyeje?
wao wamewapoteza.
Mpe sasa. Wewe umekuwa kondoo, sio?
Mchungaji ndio anatupoteza.
Sio mimi nasema, wewe si ni kondoo,
Sawa, mimi ni kondoo.
wewe ni kondoo. Wewe kondoo umepotea, sio? Andiko ile la bibi. Mchungaji tulia, mchungaji tulia, sitaki nikupe dozi kesho ukose kurudi hapo. Tulia hivyo hivyo mchungaji. Kaka mwenye kofia ya dukani, wewe si ni kondoo? Mchungaji ukipewa maiki utazungumza. Na mimi nina hamu sana na wewe mchungaji, wewe.
Utapewa mwalimu.
Nina hamu sana na wewe. Rudia kaka mwenye kofia ya dukani.
Wacha basi aendelee.
Kabla ya pasta kuendelea, pasta kakukosea heshima, nikasema kuombe radhi. Huyo amesimama. Waislamu takbir! Takbir! Mpishe, mpishe aende. Mpishe aende. Mchungaji, mpe maiki. Mpe maiki mchungaji. Mpe maiki.
Kondoo imeenda, kondoo imeenda.
Kondoo imeenda sasa, bado mchungaji. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Twende na wewe.
Hatuendi mahali. Mimi hakuna mahali tunaenda.
Yes.
Amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Mungu gani?
Kuna yupi tena? Kwani waungu ni wangapi?
Kuna wa ukweli na kuna wa uongo.
Mpe huyo 21 Kutoka, harakisha. Anasema Mungu gani?
Kuna wa ukweli na wa uongo. Safi kabisa. We siendi huko. 21 utasoma baadaye, sura ya 5 yake 72. Ana kaongea jambo la maana, kuna Mungu wa ukweli na waungu wa uongo.
5:72.
Msikilize Mwenyezi Mungu anasemaje sasa.
5:72 nasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Twende.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ehe.
Bila shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam.
Ndio. Subiri sasa. Mchungaji mpe maiki. Hiyo ni Qur'ani.
Yeah.
Na umejibu vizuri kwamba kuna Mungu wa kweli na Mungu wa asante.
Yeah. Uongo.
Sasa Mungu anasema kuna watu wamekufuru, waliotamka kwa midomo yao, waliodai kwamba Yesu ni Mungu, wamefanyeje?
Aha. Yeah. Hapa tuko hapo.
Tuko wapi?
Hiyo ni kuleta swali lingine kwa ingine. Tuende kwa Mungu wa ukweli tu.
Huyo sasa ndio Mungu wa kweli kasema.
Wacha ku
Aya, mpe sasa, kama hutaelewa hiyo mpe. 21 Kutoka. Mharakishie huyo asikie raha duniani.
Inasema 21 Kutoka inasema Mungu akanena maneno haya yote akasema,
Aha. 21 Kutoka. Mpe huyo anayenena hayo maneno ndio wa uongo.
huyo ndiye Mungu wa ukweli.
Waislamu takbir.
Huyo na wewe.
Tuende sasa. Mimi sina kutega. Wewe nakutega unaingia mwenyewe. Mpe sasa. Maliza aya, maliza andiko.
andiko hakuna haya.
Iko.
Hii inasema mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Ndio. Ndio. Asante. Ndio.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ndio. Nani? Mpe. Huyo ndio wa ukweli.
Huyo ndio wa ukweli.
Hana matatizo.
Huyo hana shida.
Twende, endelea sasa, nikuingize shimo. Endelea.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu ya mbinguni wala kilicho chini ya duniani wala kilicho majini chini ya dunia.
1, 2, ehe, twende, ehe, twende.
Usivisujudie. Watu wa nje tafadhali, oya. Mjadala ni moja tafadhali. Watu wa nje, watu wa nje.
Nani? Kuna mtu anachonga.
Watu wa nje.
Ukiona mtu anachonga sana mlete hapa.
Kuja baba, kuja kaa hapa.
Yuko wapi anachonga sana?
Pressure inapanda
Ingiza hapo, weka hapo. Mpe, akalie kiti hiyo. Sio kuchukua maiki.
Hata ujanao mkono hiyo.
Lazima kwanza tukuchunguze. Lazima tukuchunguze. Ukiona mtu ana haraka hivyo, lazima mchunguze. Huenda katokea Kariobangi, akapitia Mathare, atatusumbua.
Nilikuwa nadhani ni kijana.
Kwanza tulia hapo, sikiliza andiko. Maliza hiyo. Ehe.
Nasema
Ndio.
usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini ya dunia wala kilicho majini chini ya dunia.
Na ndio. Ehe. Ndio.
Usivisujudie wala kuvitumikia.
Usivisujudie wala kuvitumikia.
Kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu.
Ndio. Mpe sasa. Huyo ndio wa kweli.
Huyo Mungu wetu huyo ni wa ukweli.
Huyo ndio wa kweli.
Yes.
Hana matatizo huyo.
Yeye hana matatizo.
Asante sana. Mpe tena 42:24. Kitabu wewe Ayubu.
Kitabu cha Isaya. Gani mwalimu? Ayubu 40 na ngapi?
Twende ya maneno. Yoshua 42 44 24.
44 24.
24.
Hiyo Ayubu 44 20.
Ayubu, harakisha. 24 Ayubu, tumpime huyo. Kisha tukishampima tutajua kule tunakwenda, hajui inaenda wapi. Twende.
Mwalimu 24.
44 24.
Haipo. Haipo hiyo.
Kitabu gani?
Ayubu.
Yoshua.
Yoshua. Wala kelele bana. Daudi 24 ngapi?
Twende hiyo. Na mpime 24 44 24.
24 mwisho inaishia na
We Ayubu
mwalimu ni 24 Ayubu.
44 24. Isaya. Wewe na hama hapo. Kama huoni na hama. Umepata?
Naam.
Inasemaje?
Ndio ni kwa mara ya kwanza nimesema.
Si ndio nimesema ndugu yangu?
Naam, naam.
Twende sasa.
Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni asema hivi, mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nizitandaye mbingu peke yangu, nienezaye nchi.
Ehe. Ndio. Safi. Asante. Ehe. Now
Ni nani aliye pamoja nami?
mpe tena.
Hiyo swali.
Umemsikia huyo? Huyo umempata?
Okay.
Yeye ni Mwenyezi Mungu, sio? Kumbe miongoni mwa kazi za Mungu ni kuwaumba viumbe wake wapi?
Aha. Tumboni.
Kwa hiyo kila aliyekaa tumboni kawekwa na nani?
Na Mungu.
Kwa hiyo ukimwona mtu anamwabudu mtu aliyokaa tumboni, huyo sio Mungu wa nini?
Kwa ukweli.
Asante sana. Tena tumaliza sasa 1:26 kitabu cha Luka. Kaingia vizuri yeye. Tena kaingia bafuni, kasahau kuingia chooni, mahali ambapo angepata raha duniani. Twende sasa. Nimesemaje?
1:26 Luka. Huyu anasema amekataa.
Luka, harakisha mwanangu.
Huyu anasema amekataa, ni kama ameandika.
Tumekubaliana kwamba kila unayemuona kawekwa tumboni, basi kuna yule aliyemweka tumboni. Twende sasa.
1:26 kitabu cha Luka inasema, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari wa Daudi, jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Sukuma andiko hilo. Changamka. Asante. Shuka baba. Endelea. Twende. Twende baba.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliopewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Nini? Aha. Twende. Asante.
Naye akafadha.
Akafadhaika sana moyoni mwake. Endelea tu. Huyu kaka mwenye mtu wa bodaboda sio?
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Wako na haraka zao hao. Endelea tu. Ehe.
Mungu anipe subra.
Twende, akupe subira mashallah na kilemba chako hicho.
Akaingia nyumbani kwake
Vile umekifunga leo kinataka subira. Twende.
akasema, salamu uliopewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Nini? Ndio. Bwana, endelea.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Maliza salamu hii. Twende baba.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Kwa nini? Twende.
Tazama, tazama, utachukua mimba na kuzaa.
Utafanyeje? Mpe. We, usimalize. Atachukua nini huyo? Maliza tu. Mimi ndio niko na maiki. Mpe maiki mchungaji. Atachukua nini? Maliza. Anajua mahali anaenda.
Wacha tuone kama itabadilisha.
Maliza.
Itabadilisha.
Twende.
Tazama, utachukua mimba kwa kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamuita Yesu.
Utafanyeje? Na Mpe tena mchungaji kwa heshima. Kaka mwenye
Aha.
kwa heshima mchungaji.
Yes.
Kuna taarifa ya malaika ilifika kwa Mariamu, akamwambia tazama, Mariamu atachukua nini?
Aha. Yeah. Yeah. Eh?
Mariamu atachukua nini?
Atachukua mimba.
Mimba inakaa tumboni ama kifuani?
Hiyo imekaa tumboni lakini urudi hapo.
Asante. Mungu anasema, na nikakuuliza mara mbili, ukakubaliana na andiko la Ayubu 44:24 kwamba Bwana ndiyo mkombozi wetu, sio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeye aliyetuumba wapi?
Biblia kwa Isaia tumboni, tumboni.
Twende tusikatae mchungaji, tumboni.
Hii.
Na tunamwona Yesu kakaa wapi?
Tumboni.
Kwa hiyo kuna aliyemweka Yesu wapi?
Tumboni.
Ambaye ni nani?
Ni Mungu mwenyewe.
Kwa hiyo kuna nani?
Kuna Mungu Baba.
Kuna nani tena?
Kuna Yesu.
Waislamu takbir! Hebu kidogo mchungaji, dakika moja tuchukue maiki msomaji.
Si unipe na
Dakika moja tu tushamaliza. Mchungaji mzuri kashajua kwamba kuna yule aliyetuweka tumboni, kakuweka wewe, kaniweka mimi, kaweka Hawa, kamweka Yesu. Sasa kuna watu wanamwabudu Yesu. Nakuja hapo sasa. Hapo kwa kumwabudu Yesu nakuja. Waislamu kuna mahali hawa wachungaji hao siwaone hivi. Hawa watu hawa wakifika mahali ambapo hakuna Waislamu wanajua jua haya mambo, huwapindua pindua hawa na kuonyesha kwamba hawa wanajua zaidi. Hii itikadi ya kufundisha Yesu ni Mungu, alisimama naye mchungaji pale, akamwambia mwalimu wangu kwamba Yesu sio mwanadamu. Akaulizwa mara mbili, ikiwa Yesu sio mwanadamu ni mnyama ama ni mtu? Kasema Yesu sio mwanadamu, bi maana ana itikadi kwamba Yesu ndio Mungu. Lakini vumbi ameliona limetimka hapo, maandiko vile yameteremka. Mchungaji kakiri kasema kuna Mungu aliyeziumba mbingu na ardhi, na yeye ndio huwaweka watu tumboni. Yeye kawekwa tumboni na Mungu, na mimi nimewekwa tumboni na Mungu, na nyinyi mmewekwa tumboni na Mungu, na Yesu pia kakaa tumboni. Hoja zimemwishia. Kasema kuna Mungu kisha kuna nani? Kuna Yesu. Kuna swali niliulizwa siku moja, yaani katika siku zote nimefanya mihadhara, kuna bwana mmoja sitomtaja jina, alinipiga swali sijawahi kulisikia. Na swali hili ni mahali tulialikwa. Sikiliza vizuri Muislamu.
Baada ya jamaa zetu wa Sabato wao na mikelele yao kuingia katika mji mmoja, wakavuruga watu, wakavuruga Waislamu, tukapigiwa simu, mimi na Shesaka na bwana mmoja anaitwa Suleimani Mazinge. Wakati huo mimi natoka Dar es Salaam, nimevuka tu hivi Namanga, naona messages zinatiririka katika simu. Hiyo ilikuwa ni saa 3:30. Naangalia simu ni Shesaka. Uko wapi shekhe? Nikamwambia sasa ndio navuka. Akaniambia sasa tunakungoja sana. Uko wapi? Nikamwambia niko Namanga, lakini gari ishavuka, tuko njiani. Akasema njoo haraka sana, kuna jambo linatuitisha mahali twende tukafanye nusura. Sheikh, nimefika mimi Nairobi saa 6 ikielekea. Nimechoka safari ya siku moja kutoka Dar es Salaam kuja Nairobi. Kufika Nairobi tu nasalimia mke wangu na watoto, dakika moja natoka, gari imesimama, tunaenda Usonyiro. Sheikh, kuna kijana amefanya jambo kule, lakini pia kuna swali tuliulizwa ndani ya kiwanja. Baada ya kufika maeneo yale, kwanza simu zilikuwa zinaingia kama mvua. Mko wapi mashekhe? Mko wapi? Saa 12 bado dakika 5 tunaingia uwanjani. Wenzangu wakasema siingii, wao hawataingia. Nikamwambia vile tumeahidi, mimi ndio acha niingie, kisha nikalie meza ile dakika 5 wafunge muhadhara wao, twende tusali, kesho tuanze vizuri. Baada ya kufika yale maeneo shekhe, mimi nimevaa kama kawaida, kipara nimenyoa vizuri, sina cha kuonyesha kwamba mimi ni Muislamu. Nikakalia kiti. Baada ya kukalia kiti, kuna kijana ni murtad. Huyu murtad akamuuliza msomaji wake, aliyekaa hapo ni nani? Muislamu. Yule kijana baada ya kuniangalia, sura 48 kaka, aya yake 29, kuna kitu ameona, na baada ya kuona kitu hiki akaniwakilisha kule. We Hassan, 48:29 Qur'ani, harakisha we, inasemaje?
Qur'ani sura ya 48
Baada ya kukalia kiti, mchungaji wao akawauliza, huyo aliyekaa hapo ni Muislamu ama ni Mkristo? Inasemaje?
nasema hivi, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kurumiana wao kwa wao.
Ndio. Ehe, endelea. Ndio, ndio, teremka. Ehe,
Utaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja, wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi zake.
ndio. Ehe, teremka, endelea.
Alama zao zi katika nyuso zao.
No, yule jamaa aliniangalia usoni akaona sijida hii. Baada ya kuona sijida akaniwakilisha kwa mchungaji wake kwamba sasa aliyekalia hapa ni Muislamu. Swali nililoulizwa ndugu zangu, na kama nitalitoa uwanjani hapa nitawafundisha kitu hao. Nilitoe, lakini nitawafundisha swali ambalo hao hawana. Sheikh, yule mwanaume alinipiga swali, alivuta Qur'ani sura ya 9 aya yake 36. Hasani, we Hasani itakutoa hapa. Kijana alivuta Qur'ani sura ya 9 aya yake 36.
Ngapi?
Twende Hasani, nitakutoa, endelea.
9:39.
Aha, 36 kama sikosei, twende.
9 ngapi? 9:36 Qur'ani inasema hivi, idadi
Aha, no.
ya miezi, idadi ya miezi ya mwaka mmoja
Aha, no. Idadi ya mwezi wa mwaka mmoja ni miezi ngapi?
mbele ya Mwenyezi Mungu ni miezi 12 katika elimu ya Mwenyezi Mungu.
Endelea, twende.
Siku aliyoumba mbingu na ardhi, katika hivyo imo miini iliyo mitukufu
Ehe, twende. Na iko miezi minne ambayo ni miezi mitakatifu. Endelea, twende.
kabisa, nayo ni Rajab, yaani mfungo wa pili na mfungo tatu na mfungo nne.
Moja, twende, twende. Subiri sasa, swali hili naomba nisitoe kwa hapo, sawa eh? Aliyeniuliza ni murtadi, na swali hili nimejibu kiprofessional. Aliyekuja kupiga takbiri kwenye kiwanja ni mwanamke, akasema takbir, Waislamu Allahu akbar. Nikitoa swali hili nitawafundisha hawa, na nikiwafundisha hawa wataenda kuleta shida mahali kwingine. Tukikutana msikitini ama ukiwa nje, niite niambie lile swali wameuliza. Unaona bodi vile wameweka masikio, Umeona? Anatega kabisa. Vile nimeanza Qur'ani sura ya 9 aya 36 na ningemteremshia aya 4 zitengeneze swali moja, kisha Boni atoke hapa atafute wapi kuna muhadhara aende asumbue watu. Wewe nitafute Muislamu hapo nje. Lile swali nilijibu kisomi, na hata waliokuwa pale wamekiri kwamba wenyewe sasa wameingia. Waislamu, nikuambieni, dini yetu ni haki. Ikiwa Muislamu kafiri atakushinda kwa hoja, basi jiangalie wewe Muislamu, elimu yako ina matatizo. Narudia tena, ikiwa kafiri atakushinda kwa hoja, angalia elimu yako ina shida, kwa sababu Allah tunamwabudu ni wa haki, si ni kweli Waislamu? Qur'ani ndio mwongozo wetu, imesheheni kila kitu. Mtume tunamfuata ni wa haki, na pia tuko katika ndani ya umma ulio bora kuliko umma zingine. Atakushindia wapi wewe? Wewe mchungaji kukiri kwamba kuna Mungu na Yesu, unafikiri mchezo? Nikuombeni jambo. Hii kazi ya dawa ndugu zangu si mchezo. Kama kuna watu hawatupendi kutuona ni sisi wahadhiri, hawa wachungaji. Wanapenda maimamu sana, wanapenda waadhini, wafagiaji. Lakini wakishasikia huyu ni mhadhiri, ajua huyu atagusa mahali ndipo, na huwa tunagonga mahali ndipo. Tuna mpango sasa hivi mkubwa sana chini ya uongozi wa Sheikh Hassan pale. Haya makundi ya dawa sasa tutoke, yani walimu wachache kama mnavyoona benchi lime hapa, na pia tutabaki wachache, wengine watoke nje kwenda kumtangaza la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Tuna mpango mkubwa. Kuna simu ama kuna sehemu 16 kundi hili limealikwa, sehemu 5 ndani ya Ukambani. Ukambani sehemu 5 tumealikwa, watu wanataka muhadhara. Kuna kijana kila siku tuko naye hapa, kuna sehemu inaitwa Kabati, yeye ndio kwao, kila siku anatuomba, jamani, tupelekeni dawa kule. Muislamu ni mimi peke yangu. Tuiangalie Ukambani ndugu zangu. Leo ukitoka hapa, toka Nairobi, teremka hii njia moja kwa moja, fika Thika, nuru ya Islam inazidi kufifia. Toka Thika nenda Matuu, kuna msikiti mmoja tu anaoswali pale, hakuna. Toka Matuu pale pote katikati, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, nuru ya Islamu utakwenda kuikuta Mwingi. Toka Mwingi ingia Ukasi, hakuna. Utaenda tena kule Algaisa, sijui uende sehemu inaitwa Bangali, kule kuna nuru ya Islamu. Hapa katikati kwa Wakamba kuna nini ndugu zangu? Wakamba ni watu wastaarabu sana, kila siku nasema, na kama kuna mahali nimefanya dawa na ikakubalika ni Ukambani. Kwa hiyo angetokea mtu ama watu wasimamie kaunti zote tatu za Ukambani, yawepo makundi matatu yaingie mji mmoja mmoja. Baada ya miezi minne mitano, Ukambani hapa utaona nuru ya Uislamu imeng'aa. Na
Sinichie twende kwa badala ya kupoteza muda.
muda huwa haupotei.
Ndio hii nataka kuuliza,
Na hii tunafanya sisi, nyinyi Mungu anakataza msifanye.
na hata nyinyi anawakataza.
Hebu mpe hiyo.
Situanzie hapo swali ya kwanza.
Sisi tunataka tusafishe, mpe tu. Mpe. Wewe kubahatisha hamna. Sura ya 9 yake 60.
9
9:60 Qur'ani. Hii tunafanya sisi ni amri ya Mungu. Yenu Mungu anakataza.
9:60.
Wewe msiokote okote sadaka kule kanisani. Tusoma hiyo.
Nasema hivi 9:60 inaitwa Suratu Tauba.
Aha. Aya yake 60. Haina bismillah hiyo. Moja kwa moja twende.
Inasema hivi sadaka
Aha. Rudia tena. Rudia tena.
sadaka hupewa watu hawa,
Ndio. Kuna watu maalum Mungu anasema hawa ndio wanafaa kupewa sadaka. Wa kwanza nani? Aha.
anasema mafakiri
Kwanza ni mafakiri ambao hawana chochote.
na masikini
Kisha kuna maskini hawajui jiko linawakishwa namna gani,
na
Na wanaozitumikia kama sisi ndio.
wanaotumikia na wanaotiwa nguvu nyoyo zao kwa Uislamu
Aha. Na wanaotia nguvu nyoyo kwa Waislamu.
wao na kuwapa waungwana watumwa na kuwasaidia wenye deni katika na kueneza Na kueneza na katika kutengeneza mambo yaliyoamrishwa dini.
Aha. Endelea. Ndio. Nini? Rudia tena Hasani, leo hapo.
Nasema Kiswahili ndio hiyo.
Yaani
Sadaka upewe watu hawa mafakiri na maskini na wanaotumikia na wanaotiwa nguvu nyoyo zao juu ya Uislamu,
moja, mbili, tatu. Na wanaotia nyoyo nguvu Uislamu.
na wanaotiwa nguvu nyoyo zao juu ya Uislamu, na katika kuwapa
Endelea. Waungwana.
ungwana watumwa, na katika kuwasaidia wenye deni, na katika kutengeneza mambo aliyoamrisha Mwenyezi Mungu, na katika kupewa safiri walioharibikiwa.
Ndio. Moja, mbili, mpe kwa ni nini?
Nasemaje? Ni faradhi, ni lazima inayotoka kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi na mwenye hekima.
Ni lazima. Mpe sasa. Umesikia kwa upande wetu? Upande wa Uislamu umesikia? Kwenu nyinyi mnakatazwa msiokote.
Hatuna hiyo kipengele.
Ya kukataza?
Yeah.
Kweli?
Yeah.
Mko na ya kukusanya.
Hii sasa vile unaeleza, unaweza nipea dakika moja nikueleze?
Kabla ya kueleza ya kukataza hakuna, sio?
Kule kuna kusanywa. Kwani wanapeleka wapi?
Nasema hivi, twende vizuri. Ya kukusanya sadaka uko nayo.
Tunatoa sadaka kwa Bwana.
Ili utoe, kuna mahali Mungu anakuambia uchukue.
Yes.
Andiko.
James
Wachungaji kwa sadaka hiyo atatetea mpaka jasho itamtoka hapo kuhakikisha anapata kitu.
1.
Alafu hawa jamaa wazuri tu.
Aya, anasema James moja.
Yaani mchungaji anakuja na V8 anaitoka 100 ya huyu muungwana ambaye hana chochote, na atampiga maneno mpaka 100 atoe. Inna lillahi. Yaani mtu anakaa nyumba ya mabati, aende achukue sukuma ya 15 anunue na kaunga kadogo kanaitwa mobile kwa ile 100 yake ashibe. Wewe hiyo 100 unamnyang'anya, unasema leta. Mungu ukitoa utatoa zaidi, utabarikiwa mpaka hiyo sio haki.
Aya.
Soma hiyo. Aha.
Anataka kusilimu aje?
Twende. Yakobo ngapi?
1:27.
Yakobo 1:27. Ya kukusanya anazo nyingi. Na mimi nakuja kwa mwenyewe Yesu. Tumuulize sasa mwenyewe. Hawa wachungaji juu ya kukusanya Yesu unasemaje? Soma andiko.
Dini iliyo safi isiyo na taka mbele ya Mwenyezi Mungu Baba ni hii.
Aha. Ndio. Wewe Hasani, andiko hilo.
Dini iliyo safi.
Ngoja wewe, ngoja.
Naam, naam.
Hilo andiko hilo ulilotoa, alilotoa mchungaji ana maana yake.
Ndio. Na pastor
Na mimi nakuja kwa ile hiyo andiko. Kuna kitu hapo.
hapa hapo.
Soma andiko hilo. Ehe.
Haya.
We, wachungaji mna matatizo.
Makondo panafurahia.
Twende sasa. Ehe.
Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama mayatima
Asante. Ndio. Moja, kutoka kwenda kuwatazama mayatima na wajane.
na wajane katika dhiki yao, na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
Ndio. Ehe. Na mawaa. Mpe mchungaji aliyetoa andiko, chukua. Dini iliyo safi ni kufanyeje?
Dini iliyo safi ni kuangalia mayatima, wajane na kujiepusha
Ehe. Ndio. Na nini?
na mawaa, yaani dhambi.
Asante sana. Kumbe dini yenu ni safi, kwenda kuangalia mayatima, sio?
Safi.
Na wakina nani wengine?
Wajane.
Mjane unamjua wewe? Ni nani?
Yes, ni mtu ambaye amefiwa na spouse.
Asante.
Yeah.
Wewe ni mwanaume.
Kwani ni mwanamke nili?
Ni sawa.
Hiyo ni matusi.
Tena kuna mtu, hebu subiri, subiri, subiri.
Hiyo ni matusi. Kwani unaniona, unaniuliza mimi mwanamke?
Kumbe dini yenu nyinyi ni kwenda kuangalia wajane, sio?
Hiyo sasa matusi sasa.
Sio matusi. Wewe ni mwanaume, hata mimi mwanaume.
Hiyo sasa iko na jibu, unaniuliza, unaniona?
Subiri sasa. Hawa jamaa wako na dini yao bwana.
Hai.
Tena dini yao ni safi.
Kwetu hii hapana.
Ni kwenda kuangalia mayatima, si ni kweli?
Sawa, sawa.
Sawa. Kisha kwenda kuangalia kina nani?
Wajane?
Wajane. Mjane ni nani?
Mwenye amefiwa.
Asante. Aliyefiwa si mwanamke? Ama kuna mjane mwanaume?
Kwani mwanaume akikufa, mwanamke akikufa anaitwaje?
Anaitwa mjane. Kwa hiyo ukimuona mtu kaondokewa na mumewe anaitwa nani?
Mjane.
Sasa wewe Subiri, uko na tabia kuendea wake za watu.
Mimi siwaendei,
Si ndio dini yako? Hiyo ndio dini yako.
nafuata sheria.
Unaenda sasa.
Siendi mimi peke yangu, nafuata sheria ya Bwana.
Tunakataa, tunakemea hiyo kwanza.
Umegeuza wewe, unageuza wewe.
Ikiwa wewe ni mwanaume, hebu
Niambie vile imesema, kuangalia si maana ya kwamba niende mimi peke yangu.
mpe tena.
Najua chenye unakuja wewe.
Haya, mpe tena, mpe maiki. Rudia andiko. Hapa tuna shida.
Mwalimu
Watu, wewe subiri, ukiona mahali kuna mtu kafiwa na mumewe, chungeni huyu jamaa usiku atakuja huyu. Huyu atakuja na ili andiko lake hilo, aseme mimi nimekuja kuangalia. Tena unakuja usiku, mchungaji we, hatari sana. Kwa soma hiyo.
Mwalimu Makundo kunalalamika.
Wanalia we, ndio ehe, safi, dini iliyokuwa safi, anajua huyu.
Kwanza tunaambiwa dini iliyo safi. Anajua
Twende sasa.
dini iliyo safi isiyo na taka mbele ya Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama mayatima
Ehe, safi, haina taka hiyo. Ni hii kwenda kuwatazama mayatima.
na wajane.
Neno naye imetengwa. Ingekuwa kwenda kuwatizama mayatima na wajane, imetengwa na
Na
kwa hiyo baada ya kutengwa, usiku ukifika, mahali palipofiwa, mchungaji utamuona na Biblia yake na koti yake, anafika pale anasema kuna andiko hili, kwenda kuona wajane na mayatima. Alafu wewe mchungaji, kabla ya kwenda kuonana wao, pimeni kwanza.
sasa na swali hapa.
Ujue, ngoja kwanza muende mpime kwanza, kwa sababu huwezi kujua kilichomuondoa mzee pale. Sio kwenda kuangalia tu wajane. Hiyo tena ni matatizo. Nyinyi mnakatazwa kuchukua sadaka 12:7 kitabu cha Mathayo.
12:7 ngapi? Mathayo 12:7.
Sisi Mungu katuamrisha hawa ni kwenda kuwaona wajane usiku. Sisi hatuna hiyo. Mahali palipofiwa sisi hatuna hiyo tabia. Waislamu tunakaa kando.
Pasta, sikia.
Soma hiyo 12:7.
12:7. Lakini kama mngalijua,
Ehe, ndio.
maana yake maneno haya, lakini kama mngalitambua maana yake haya, kama mngalijua maana yake maneno haya, mimi Yesu nataka rehema,
Rudia tena. Rudia tena. Maneno haya Yesu anasema, Yesu anachotaka ni rehema, ndio, wala sio sadaka.
nataka rehema, wala si sadaka.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Mchungaji,
Maneno gani hiyo na sadaka gani?
asante sana mchungaji. Kwanza pumua.
Maneno gani?
Hebu mbona mimi sina hasira?
Maneno gani?
Sina hasira. Kwanza tulia kidogo. Hebu pumua, sema. Yaani nikuone kweli huna hasira. Fanya.
By the way, nilieleza hii ni sura yangu na nimeumbwa na Mungu wangu, hivyo tu.
Umeeleza. Ehe. Na huna hasira sio?
Siku zangu zote utaona sura hivyo na ninaongea hivyo na nikubali hivyo.
Naam. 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 Asante sana. Lakini sadaka pia unaokota sio?
Sadaka ni nini? Tuanzie hapo.
Kabla ya sadaka nini? Unaokota uokoti?
Sadaka, ibada bila sadaka, hata hii mnafanya haijakamilika.
Kwa hiyo ibada, naam.
Na sio mimi. Lazima mjue ya kwamba hivi vitu kuna direct translation na kuna hali Mungu Roho wake anavyoelekeza.
Ehe. Asante sana. Ndio.
Kwa hivyo ruhusu msiweze, mkisoma Korani munaona Korani iko sawa.
Naam.
Mimi nikileta maandiko kwa sababu nathibitisha kwa imani ile najua, munaona nimekosa.
Safi kabisa. Ndio. Hebu tuende vizuri mchungaji.
Twende pamoja.
Nimekusikia kitambo. Hebu vizuri mchungaji. Kwa imani ya Biblia na imani yenu, mwalimu wenu si ni Yesu?
Imani yako. Yes. Uko sawa?
Kwa hiyo atakachosema Yesu, nyinyi mtabishana naye.
Hatupisha?
Yesu anasema anataka nini?
Yeah?
Anataka nini?
Rehema.
Sio nini?
Rehema ni nini?
Mtafika huko. Anataka nini Yesu?
Rehema.
Wala sio nini?
Fanya hivi.
Sifanyi.
Sio sadaka.
Kwa hiyo asubiri.
Sasa
Yesu katika miaka yake aliyoishi, hebu subiri.
si nikueleze.
Yesu katika miaka yake aliyoishi duniani, namaliza.
Nipe, nipe.
Yesu katika miaka yake aliyoishi duniani, kwa imani yenu ni miaka 33, si ni kweli?
Nipe dakika moja. Nipe.
Nauliza, sikaishi miaka 33 kwa imani yenu?
Si swali jibu tu. Hiyo iko sawa.
Kuna siku aliokota sadaka?
Na akina Judas Iskariota, hiyo mkopo walikuwa nayo, walikuwa wanaweka nini?
Kaokota nani sadaka?
Walikuwa wanaweka nini?
Nauliza hivi, miaka aliyoishi Yesu kuna wakati kaokota sadaka?
Hapa nikupe jibu.
Nataka jibu wewe.
Ndio maana ni jibu na hiyo yako.
Usijibu na hiyo 20.
Yohana 20:20. Hebu soma hiyo.
Tunaangalia Yesu akiokota sadaka. Wachungaji lazima watetee sadaka.
Mwalimu anauliza rehema ni nani?
Nitarudi huko. Huko narudi.
Anauliza rehema.
Tena anauliza vizuri. Yesu anasema nataka rehema wala si sadaka.
Nataka rehema. Pastor uliza rehema.
Sasa mchungaji anatoa Yohana 20:20 mahali Yesu anaokota sadaka. Soma hiyo.
Na kisha kusema hayo akaonyesha mkono wake,
Ndio. Akanyoosha.
akaonyesha mikono yake na ubavu wake.
Twende. Twende.
21:25 aya ya mwisho hiyo Yohana.
21:25. Tunaangalia wapi Yesu aliokota.
Mchungaji Muruka.
Akachukua noti, akakataa macoins. Yesu anaokota wapi? Soma hiyo.
Kuna mambo mengi mengi aliyofanya Yesu ambayo yakiandikwa moja moja, nadhani hata ulimwengu usingetosha kwa vile vitabu vilivyoandikwa.
Ehe. Ndio. Na mpe sasa. Amen mchungaji. Naam.
Nipe dakika moja.
Naam.
Kuna mambo mengi yangeandikwa moja kwa moja.
Ndio.
Vile mnasoma Korani, ndugu yangu, tungekosa kuibeba.
Naam. Naam.
What I believe, hiyo nauliza katika mambo ya rohoni ilifanyika.
Naam. Ehe.
Yesu alikuwa anatoa pesa wapi kama anauliza mitume?
Yesu hakuwa na pesa.
Wakati amefundisha amemaliza, mko na nini?
Yesu hakuwa na pesa. Yesu hakuwa na pesa.
Alikuwa anawatengeneza na nini?
Hebu subiri.
Ndugu yangu, mambo ni mengi.
Hebu ngoja mchungaji. Chukua maiki. Hakuna kukimbiana. Mchungaji, Yesu anasema hivi, nataka rehema.
Yes. Aha.
Si ni kweli?
Nikupe ingine.
Wala sio nini?
Nikupe ingine hapo hapo.
Anasema wala sio nini?
Nikupe ingine.
Usinipe. Hiyo imetosha.
Juu ya sadaka sasa.
Ndasubiri hapo hapo. Kwa hiyo Yesu
Hataki sadaka, hataki sadaka, anataka rehema.
safi kabisa.
Nikupe ingine.
Turudi. Narudi kwako.
Ehe.
Katika miaka 33 kwa imani yenu aliyoishi duniani, wapi Yesu keshawahi kuokota sadaka?
Ehe. Yes. Kulingana na Yohana 20:20, yaani 21:25.
Aha.
Nisomewe Waibrania 12.
Soma hapa, ukusanyi sadaka mbele yetu. Soma hiyo, twende.
Mwalimu aliuliza rehema nani?
Tarudi kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sura ya 21 aya 107. Piga hiyo kwanza.
Waebrania ngapi pastor? Pastor.
Ngapi ngapi?
Pastor, achana hawa. Hawa ni makondoo. Wewe ni mchungaji.
Sadaka hiyo, anaona naangusha sadaka.
Ngapi ngapi Waebrania?
Na unamuona vile alivyo saizi.
Ngapi Waebrania ngapi ngapi?
Vile alivyo unamuona.
Waebrania ngapi ngapi?
Anatetea sadaka. Baada ya miaka 5 utamkuta tayari amenunua Wish. Sasa mimi naipiga hiyo sadaka ili usipate kitu. Soma hiyo.
Inasema hivi 12:1.
Aha.
Basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ili ile ituzungukayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi na kwa yale mashindano yaliyowekwa mbeleni.
Ndio. Ehe. Ndio. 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 Aha. Aha. Mpe tena sadaka hiyo. Hapo Yesu anasema okote sadaka.
Tuweke yote kwa mabishano kando.
Yote gani? Yote gani?
Mambo ambayo nakuambia ni ya kwamba yangeandikwa yote haingatoshea.
Naam.
Kwa hivyo naamini hilo ambalo unalihitaji lipo.
Sasa mimi liko lakini halijafanyaje? Mpe, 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 mpe. Liko lakini halijafanyaje? Achukua maiki. Lipo lakini halijafanyaje?
Lipo. Lipo.
Lakini halijafanyaje?
Lipo.
Lakini halijafanyaje?
Hajatajwa.
Haijatajwa.
Okay.
Kwa hiyo tunaona andiko Yesu anakataza nini? Mpe. Yesu anakataza nini?
Nini?
Yesu, tumeona andiko kwa mdomo wa Yesu anakataza nini?
Sadaka vile nasema.
Wewe la kukubaliwa hakuna, sio?
Kidogo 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 kidogo.
Anaangalia ingine. Wewe mpe tena huyo. Sura ya 21.
Yesu akajibu akasema, mimi Yesu nataka rehema.
Ndio. Aha. Ndio. Anataka rehema.
Nataka rehema, si sadaka.
Wala sura ya 21 aya 107.
Boni rehema ndio hii.
Twende.
Na hatukukutuma,
Mungu anasema na hatukumtuma,
hatukuleta Mtume Muhammad
hatukukuleta wewe Nabii Muhammad ila wewe Muhammad.
ila uwe rehma, uwe rehma kwa ulimwengu.
Ehe. Wote. Allahu Akbar.
Yesu anamtaka Nabii Muhammad wala sio sadaka. Wabillahi taufik. Assalamu alaikum.